Tumefanikiwa kupata mradi huu mkubwa ambao kama mlivyowasikia kila wilaya itakuwa na kiwanja cha kisasa, kila mkoa utakuwa na Sports Academy na kutakuwa na ukarabati mkubwa wa viwanja viwili vya kitaifa. Kile cha Gombani tutakileta katika hali kama ya Amani, lakini na kiwanja cha Mau ambacho sasa hivi inachezewa ligi lakini hali yake ni mbaya sana, tutakileta katika hali ya kuweza kuchezewa ligi. Lakini isitoshe kuna kiwanja kimoja cha ziada cha kwa ajili ya beach soccer nacho kitatengenezwa katika kipindi hiki. Kwa hivyo awamu ya kwanza hii imegusa kila wilaya, imegusa kila mkoa, imegusa viwanja vyetu viwili vya kitaifa ambavyo hali yake haikuwa nzuri, Gombani na Mau. Lakini tumekuja na kiwanja kipya sasa kwa ajili ya beach soccer cha aina yake. Sasa ndugu yetu mwenyekiti wa mkoa wa CCM alivyosema, ananishauri kuwe kuna na swimming pool, nikasema basi tukaangalie pale tunapojenga kiwanja cha beach soccer ili napo tujenge swimming pool Olympic size. Maana sio mradi swimming pool, hapana, Olympic size swimming pool. Mambo yetu sisi hapa Zanzibar sasa hivi sio mambo ya kienyeji yenyeji, viwango vya kimataifa. Wananifurahisha sana nikiwaona wale vijana wetu wa Makachu pale, lakini maeneo wanaofanya kazi ile ni hatarishi. Lakini nimeambiwa na ninajua nchi hii ina waogeleaji wazuri sana, kwa hivyo tunahitaji wakiwemo KMKM bila shaka. Kwa hivyo tutaweka Olympic size swimming pool ili tupate vijana watakaoshindana katika mashindano ya kimataifa.
Umjalie kheri, nguvu na salama Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, yeye pamoja na wasaidizi wake wote.